Nenda uangalie Kithure wa Civil Society, Kithure senator na Kithure sahi deputy governor, deputy president, uniambie kama ni Kithure moja. Tabia yako haipendezi watu, kazi yako na soprano yako haitutaki. Asalamu alaikum ndugu wasikilizaji. Mimi kwa majina naitwa Mzee Salim Nganga. Leo ilikuwa maajabu kwamba Mheshimiwa Raphael Tuju amesukumwa kwa ukuta na serikali ya Kenya ama serikali ya Kenya Kwanza, kiwango kwamba huyu mzee ameona kwamba amefika mwisho, wanataka mali yake, mpaka wanadai ni kama wanataka uhai wake, kwa sababu amefika kiwango. Ukiona mwanaume amefika kiwango ya kusema kwamba in case nikikufa hata serikali isihusike na mambo zangu na ninastahili nisiko mahali fulani, uelewe kwamba ameshafika mwisho. Jambo ni kwamba wazee mmeelewa ni nani ambaye tunadili nao. Wakati ambao tunazungumza muelewe kwamba ni watu ambao wanatakia watu mabaya kwa kila kukicha. Hiyo ni jambo ambaye haifurahishi watu. Kwa hivyo hii ni jambo ambaye mimi na wenzangu wale ambao tumeona hiyo mambo, ukweli wa mambo hatukufurahia, kwa sababu huyu mzee tunamjua ni bwana mmoja ambaye alikuwa mtangazaji, aliyekuwa mbunge wa Rarieda, aliyekuwa minister wa East African Community na mambo mengi ambaye amefanya, mambo mengi ambaye amefanyia watu. Ni mzee wa watoto hapa Kenya, mtu ambaye ni mzee wa heshima zake, mtu ambaye anajulikana dunia hii, alafu kisha baadaye unamsukuma na serikali ya mabepari weusi ambayo inatawala hapa Kenya. Ni jambo ambaye haifurahishi watu kweli. Kwa hivyo mandugu zangu, mmejionea na macho yenu, wale ambao wameona kwa mitandao vile ambaye amesema, na ukiona bwana amekifika hiyo kiwango, ni jambo ambaye si ya kufurahisha. Kwa wale wako karibu, jaribuni mwambie pole, na mimi mwenyewe namwambia pole, lakini usife moyo. Sisi tunasapotiana na wewe, ama tutakupa tu uwezo ya kuwa kama tutashirikiana na wewe mpaka dakika ya mwisho. Sie shaka, hata si wenyewe tunakaa tukijua kwamba vichwa zinaweza enda kila dakika, kwa sababu wale ambao tunajaribu kuambia ukweli hawapendi ukweli. Ukweli. Ukiwaambia ukweli wanakuona wewe ni adui. Ndiposa unasikia wale wote ambao wanazungumza ukweli wanaonekana kama ni maadui. Kwa hayo machache nimewafahamisha, msije mkasema kwamba hamkuambiwa. Wale ambao hawajaona kwa hiyo mtandao ambayo ilikuwa imewekwa na Mheshimiwa Tuju, pia na mimi nimeongezea ndio muweze kuelewa kwamba kuna mambo ambayo yanaendelea. Neno la pili ambaye ningependa kuambia ni ile ambayo ilifanyika juzi hapa Nyandarua. Naona ilikuwa aibu sana kwa serikali kwenda huko, kwa sababu watu waliiona ni kama waharibu, kwa sababu mambo zote ziliwekwa wazi. Ndiposa ambaye alikuwa anasema kwamba in future washauri wa rais wao wakimwambia ukweli baada ya kumpotosha, awe kama anaenda mahali anasomewa na vijana wadogo kama Mheshimiwa Metho vile ambaye alimsomea makosa, si kuhesabu Metho, kwa sababu wenye kumadvise wale ambao anampatianga ushauri huu, rais fanya hivi, na intelligence ya Kenya, hapo ndio mimi mwenyewe naona ni kama waliwacha njia, akamwachilia rais. Sorry, akamwachilia rais, ikawa kama anatembea kwa watu ambaye hawaelewani naye. Kwa hivyo in future mambo kama hayo ikifanyika, kama mazishi ndogo ndogo, kwenda kufungua choo, kwenda kwa hizi kanisa ndogo ndogo, wachana naye, ama kwenda kwa kanisa yoyote ile, tafadhali wachana naye ili masomo ipunguke. Neno la tatu ambaye ni la kusikitisha, ambaye siku ya leo nataka kuambia ni kwa hela ambaye zinayotumiwa na Mheshimiwa Deputy President Bwana Kindiki Kithure. Bwana Kindiki, ukweli wakati ambao alikuwa Clarion katika civil society, hii mambo ambayo unafanya sahi na ule utawala unatawala sahi ni ile ambayo ulikuwa unatuelezea. Hiyo nakuuliza direct kama deputy president, wewe vile ambayo ulikuwa unatuandikia vitabu, tukienda kwa Clarion sahi tuchukue vitabu tuone ile vitabu ambayo umeandika wewe na Kivutha Kibwana na bwana ambaye anaitwa Kanyingi Karoli Kanyingi. Ukweli ndugu yangu, ile vitu ambayo ulikuwa unaandika ni hizi ambayo unafanya. Itakuwaje wewe unatumia zaidi ya pesa ngapi? Shilingi 800 kwa siku. Yaani I say milioni 8 per day. Surely. Vitabu mingi ambayo ameandika wewe Professor Kithure Kindiki ukiwa Clarion, uliandika vitabu zinahusu good governance. Good governance unaweza kuwa unatumia milioni 8 in one day. Kwani mnakula nini? Kwani unakula nini? Na unoni? Jamani, tafadhali, hata kama utuheshimu, ogopa Mungu. Hawa watu ni watu maskini ambaye wanakazwa na kutolewa ushuru, alafu kisha baadaye unatumia shilingi milioni 8 kwa siku. Ndugu zanguni, tafadhali, watu kama hao hata hawavai kotini, wanavaa mob justice. Kwa sababu haiwezekani wewe kama unatumia shilingi milioni 8 kwa siku moja. Ukweli wa mambo, unashinda kwa chopa huku ukizunguka huko, unazunguka ukifanya nini? Na hakuna point unaongeanga. Kwani wewe jisikizangi? Nenda urecord hizo vitu zote ambao umeambiwa, zile ambao umeongea, ujaribu usikilize, uone kama kuna kitu ambayo unaongeanga. Heshimu watu. Heshimu watu. Hata kama wewe ni mkora, heshimu watu. La sivyo, sisi wenyewe tutachukua hatua. Nataka uangalie chapter 1 ya katiba ya Kenya kwamba sovereignty power of the country belongs to the people. Na tunaweza kuexercise indirect or direct. Tukapatia maneno na tuone kama hawataki kukuuliza, si waweza tunaweza kujiulizia. Tukiandika polisi na tuone kama hawataki kufanya kazi, tunakuanga na mob justice. Tumechoka na wewe. Kwa sababu mambo ambayo unayefanya tumejaribu kukuelezea chini ya maji, hutaki kusikia. Wacha tukuanikie watu wote waelewe kwamba hiyo pesa ambayo unayetumia tunaijua, na ukiendelea namna hiyo, believe me or not, utakuja ushangae sana. Excuse me. Hiyo ni jambo ambaye nataka kutahadharisha Mheshimiwa Kindiki Kithure, you as a person unafanya makosa makubwa sana, kwa sababu wewe ni profesa, mtu ambaye alikuwa ameandika vitabu za good governance, vitu tulikuwa na wewe civil society, ukiongea mambo ya good governance, alafu ukiingia wewe ni mkora. Nenda uangalie Kithure wa civil society, Kithure senator na Kithure sahi deputy governor, deputy president, uniambie kama ni Kithure moja. Tabia yako haipendezi watu, kazi yako na soprano yako haitutaki. Mungu awabariki.